Simba imeharibu rekodi fulani iliyokuwa nayo kimataifa baada ya kupasuka nje ndani mbele ya Al Ahly ya Misri, jambo ambalo ni kama limempa hasira kocha mkuu wa timu hiyo Abdelhak BenChika, ambaye first ametuma ripoti ya awali inayoshtua kwa mabosi wa klabu hiyo ya Simba kutaka kukifumua kikosi hicho cha Msimbazi Simba. Kipigo cha bao 1-0 nyumbani na 2-0 ikiwa ugenini mwishoni mwa juma lililopita, ikiwa ni mara ya kwanza kwa Al Ahly kuinyanyasa Simba kwa staili hiyo tangu mwaka 1985. Kikosi cha timu hiyo kilirejea alfajiri ya Jumapili ya Aprili 7 kikitokea Cairo huko Misri ilipong'oka katika mchezo wa robo fainali za na ofisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Imani Kajula amesema kwamba Simba imejifunza hatua kubwa na wanaenda kujipanga upya kwa msimu ujao. Kajula amesema kuwa Simba licha ya kukwama kwa mara tano katika hatua ya robo fainali, lakini bado wataendelea kufanya maboresho ya timu yao ili warudi kwa nguvu kubwa. Kila hatua unajifunza kitu. Tumeona wapi tumekwama. Kuna eneo ambalo tunatakiwa kuendelea kulifanyia kazi ili tufike tunapopataka. Tukubaliane, Simba haiko mbali kufika inakopataka kufika. Amesema hivyo Imani Kajula. Tutaendelea kufanya maboresho makubwa tukishirikiana na benchi letu la ufundi ambalo tunaona kazi yao bora kwa muda ambao wamekaa hapa. Kwa sasa tunarudi kwenye mashindano ya ndani. Nyota watano. Wakati Kajula akiyasema hayo, taarifa za ndani za Simba zinaeleza kwamba ripoti ya awali ya kocha Abdelhak BenChika tayari ipo mezani mwa mabosi wa timu hiyo, ikiwa inahitaji mashine mpya tano kwa dirisha lijalo la usajili. Kwa mujibu wa chanzo chetu cha kuaminika kutoka Simba ni kwamba ripoti hiyo itahitaji beki mpya wa maana wa kulia na kushoto watakaokuja kuwapunguzia uchovu wa kongwe Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala ambao kwa sasa ndio wamekuwa wakipata nafasi zaidi kwenye timu hiyo. Tshabalala ndiye mchezaji aliyecheza dakika nyingi ndani ya kikosi hicho cha Simba katika ligi ya mabingwa akicheza michezo 9 akitumia dakika 810, wakati Kapombe amecheza jumla ya michezo 8 akitumia dakika 720. Hata hivyo, katika nafasi hizo wapo mabeki wengine kama David Kameta, Duchu na Israel Mwenda ambao wanapata nafasi kidogo kutumika. Mbali na mabeki hao, pia ripoti hiyo inahitaji kiungo mchezeshaji, washambuliaji wawili, lakini mmoja akiwa na ubora wa kucheza kama kiungo mshambuliaji anayetumia mguu wa kushoto. Katika eneo la kiungo mkabaji, Simba ina nyota wa nne ambao ni Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté, Fabrice Ngoma, Abdallah Khamis na Baba Kasar aliyeingia katika dirisha dogo, sambamba na washambuliaji wawili Pa Omar Jobe na Fred Michael walioshindwa kuwafurahisha mashabiki wa klabu hiyo tangu walipotua. Eneo la kiungo cha ushambuliaji, mbali na Clatous Chama, Edwin Balua, Ladack Chasambi, Saleh Kalabak, Kibu Dennis, Luis Miquissone na Said Ntibazonkiza. Taarifa zaidi zinasema kuwa wakati kocha akipendekeza mashine mpya, lakini kuna wachezaji waliopo sasa kikosini wapo katika hatari ya kupigwa panga ili kuwapisha wenzao kutokana na kushindwa kuwa msaada kwa BenChika aliyeipa USM Alger ya Algeria taji la kombe la shirikisho na CAF Super Cup kabla ya kutua Msimbazi mwishoni mwa Novemba mwaka jana. Amependekeza usajili wa wachezaji watano kwa nafasi hizo. Hii itakuwa na maana ni lazima wengine wapungue kuweka uwiano sawa, kwani anataka msimu ujao kufanya mambo makubwa zaidi. Amesema hivyo Abdelhak BenChika.